Anaambia chagua moja kwenye haya milango ya pepo, chagua uingie yote, mlango wote utakao wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akatueleza mwanamke mzuri ni yupi, mwanamke bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yupi. Akasema mwanamke mzuri mwenye sifa hizi ndiyo mzuri kwa mume wake na hupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia kule kumwangalia hukufurahisha, hakufura, amejiangalia vizuri, amejiweka vizuri, ukimwangalia wewe hufurahika. Sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nisai, akasema mwanamke bora ana sifa hizi tatu alizozitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke bora ni yule mume wake akimwangalia huvutika, hufurahi kumwona. Sifa yake ya pili, wa idha amaratha ama wa idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha jambo hukutii. Hakuna neema kubwa sana kwa mwanamume kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mke, ukimwona ufurahi wewe, na ukimwamrisha yakutii pale pale. Muhimu kwenye taa iwe ni jambo unalomwamrisha siku ambayo la muasi Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Huwezi kwamba wamtii mwanadamu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malika, na pindi utakapokuwa huko we mwanamume, mara nyingi huko uko kazini, umesafiri masafari ya kwenda kutafuta riziki huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke bora hafidhatka, atakuhifadhi wewe, fi nafsiha, kule kuihifadhi nafsi yake, kutofanya machafu mabaya. Mara nyingi watu waseme huyu ni binti ya fulani, huyu ni mke wake fulani. Hasa jina lako atalichafua kule yeye kufanya machafu. Wa malika, na mali yako hayatoyatumia ovyo ovyo, kwamba amepata ni kwamba ni ghanima, wacha nitumie nimalize, fanye hivi. Atayahifadhi. Mume wangu, ya nini utununui hichi? Sisi tayari juzi tu, hii ni israfu. Ama mali yako mwenyewe, maskini mume wangu usumbuka, maskini mume wangu uteseka, kuyapata mwenyewe ni tabu. Tusinunue sasa hizi sofa tumenunua juzi. Wengine huku, hunijui mimi hizi pazia kila miezi sita huzibadilisha, mimi sofa kila mwaka nazibadilisha, mimi hii carpet nimebadilisha tu juzi, mimi nyumba, mimi. Humfilisi yule mwanamume. Mara nyingine akiweko na ama hata hayuko, yale mali yake akiwa ana sifa za kujihifadhi yeye nafsi yake na mali yako, ni moja kwenye alama kubwa za wanawake wema.